Mulembe mwosi, mulembe khandi bane khambulilekho sauti ya haya haya, sawa sawa, bila la kupoteza wakati. Mimi nasema kwamba bwana governor na deputy, congratulations. Nimeitisha hii nafasi sababu nitakimbia mahala pengine. Congratulations, ulipata kura across the county and therefore your responsibility ni kubwa sana, na sisi tutakuombea and we shall give you full support as our governor. You are lucky this time you are elected governor and deputy, wote mnaitwa Wilberforce. Wale walikuwa wanaitwa William Wilberforce, sawa sawa, wale walikuwa philanthropists. Kwa hivyo mfanye kazi kwa pamoja. Tumekuwa na ebisieno bili mala bikhulonda ni bitaru nenzo khubimenshona. Number one, governor nende deputy bakhenjila mu office ne bachaka khusolana. Please don't quarrel. Ukweli si ukweli? Khole kazi alala. Sikali mbwo? Siakhabili khuli ano nende members of the county assembly. Bali ano balangwa MCAs. Fanya kazi na hawa na MCAs mutiende governor wenywe. Khulanyakhana singana khumala khunyakhana anyuma ala ta. Sibwakhaba bulayi mba bandu babinga. Any organization nechakanga in the forming station abandu bamala babetsa akala. But when it goes to the second stage, which governor you have been there, because the first one forming was a character. Second one has been you. The was storming stage. People tend to push each other. I think you have pushed and you're through over. Now you are going to the third stage, norming and performing. So I'm asking you together with your MCAs to just norm and perform. Mwisho mimi nasema hivi. Elections imekwisha, si ndio? And in elections gave us the results we have. In your own policy, you have indicated that we need inclusivity. So ninga nambe mwikhala mbikao byenywe, muwenganga kharebe khandi khandola akasika imbeli yi. Muwenge bulayi, mukabule bulayi, simumbulila? Manye ni yena alema ne ena asikala. Menga mmoni, menga mmoni, ndola muria. Hello? Yeah, so that you balance this thing and everybody feels he's in the house. Finally, mimi ni Omboko Milemba, mjumbe wa Emuhaya, na pia ninaleta congratulations za Bwana Mudavadi ambaye ni party leader wangu ya ANC. Mimi ndio local chairman hapa, na amesema congratulations. Na unajua mimi ni mtu ya Kenya Kwanza, tena nakuletea congratulations za ule elector anaitwa William Ruto, amesema congratulations. Halo, menga mmoni, menga mmoni. Unajua ikienda ile side nyingine itabidi muanze kuzoea mimi kidogo. Asante sana, Mungu awe nanyi.
Basi asanteni sana. Basi gavana wetu wa siku ya leo, deputy governor, viongozi wote ambao wako mbele yetu na jamii kwa nzima, hamjambo? Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwangu ni machache sana. Kwa jina najulikana kama Dickson Maungu, mbunge mteule wa Luanda. Katika kura nilipewa jina Pawaso. Na nashukuru Mungu kwa sababu leo hii imekuwa neema ya Mungu kwamba tuko hapa ili kumsherehekea ndugu yetu anapoingia kwa ofisi. Basi gavana wetu, kwa niaba ya watu wa Luanda nasema hongera sana. We are proud of you and your government. Na deputy governor wetu, yetu ni kuomba kwamba Mungu aliye juu mbinguni awapatie neema na nguvu, kwa sababu tutambua kwamba serikali ambayo imetoka hivi juzi ilikuwa ni gumu kufanya kazi. Naomba kuwe na umoja ili mtendee watu wa Vihiga County kazi kwa upendo. Mimi kama mjumbe wa Luanda ambaye ameteuliwa, nataka kuahidi kwamba nitafanya kazi pamoja na wewe kwa minajili ya watu wetu wa Luanda. Iwapo viongozi ambao wamechaguliwa watakuwa kitu kimoja, basi maendeleo itakuwa ni kwetu wote, sio? Ni vibaya sana kama viongozi ambao wanachukua usukani kuwa watu wa kujipiga vifua na kupigana. Lakini langu ni kwamba Mungu aliye mbinguni atushushe chini ili tupendane, tufanye kazi kama watu mmoja kwa sababu ya kuelekea Luanda mbele, kuelekea Vihiga mbele, sio? Basi sina mengi, mimi nikisema tu congratulations, we wish you well. Munatambua kile ambacho kilitokea, sio? Yangu ni kwamba tukue wapole, tucheze kama sisi, Supreme Court atatueleza pa kuelekea, sio? Lakini tuko na matumaini. Asante sana.
Governor, congratulations. As you have been sworn in, work for the people of Vihiga. We know Vihiga is for all of us. We want to work as a team. God bless you and God bless all of us who have been elected. God bless the people of Vihiga. God bless Kenya.
Asante sana, asante sana. In that vein, hello. I also want to recognize the outgoing MP for Luanda, Chris Omulele. Chris Omulele.
Mulembe, Governor Ottichilo, and my brother Wilbur Deputy, congratulations. I told you you are the man in the arena. You are completely in the arena. I told you if this job cannot be done, if you can do this job, then it can be done. And God has blessed you. Go do the work that God has sent you to do. These people are waiting. The people of Vihiga are waiting for you to perform. And that is why I came here to give you my hand and to pray for you together with the people of Vihiga, that you perform and they can see the performance that you'll have for them. For all the other elected leaders, I want to wish you well in your offices. I was in this competition, but I did not succeed this time. But I want to say that God has blessed me so much because he has given me 10 years to lead the people of Luanda. He has now said that for me now to stay in the shade for a little while, I accept. It is the way of the world. Mungu amesema nipumzike kidogo, na hivyo ndio sawa sawa. Kwa hivyo ndugu yangu Dick Maungu engineer, God has blessed you so much also. He has given you the role to play in Luanda that I was playing. Do it for the people of Luanda. They are also waiting for you. I said that I will not challenge your will. I'll be wasting the time of the people of Luanda. Go and work for them, including myself. Luanda did not lose. Luanda gained. You are there. Work for them. I will support you. I will do my role as a citizen of this. And I will support all these leaders who are here. The people of Luanda, the people of Vihiga know the kind of man I am. I am a man of peace. Omundu chomulembe. Bandu befwe Nyasaye abakasie.
Asante, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Omulele. And what you have said rings us from Vihiga. We need to celebrate each one of us from Vihiga. Na kwa hivyo wakati mmoja wetu anazungumza inafaa tunamcelebrate. And in that week we celebrate Dr. Ruth Agesa. She is a very high profile lady at the Ministry of Education. Na wetu.
Mwakuyanza muyanzi kobe hano no kucelebrate no nambe kuzabwira ngo kidogo some kuze kindu cha chairman ne commission ya kunduma mu NCIC no muramba bwira ngo wene bura simurora nembe katasi ile no wasoma sana ninzikara hayi hasi